Anita kwa sababu alitaka kuingilia mambo yasiyomhusu. Hivyo basi atakaa kwenye ule mti mpaka pale tutapoona adhabu yake inamtosha, ila kwa sasa watabaki pale.
Ila mkuu, kuna haja ya kuwadhibiti wale wote wanaotufuatilia. Ni kweli mkuu.
Tatizo lenu nyinyi mlikosea masharti, na kama mnakumbuka, niliwaambia kabla hamjafika katika kijiji kile mchinje kuku na mjichanje. Je, mlibahatika kufanya hivyo?
Kiukweli mganga, wote unavyotuona hapa tulikosea mganga, na hata ile dawa aliyotugea kujichanjia tulisahau kabisa kujichanjia.
Sasa basi, hiyo ndio sababu ya watoto wachawi ikawa rahisi kuwafikia. Na kama mlikuwa mjui, katika kijiji kile wamiliki wakubwa ni watoto, tena wakijivunia mikoba walioachiwa na wazee wao pamoja na Mzimu Mwaluke.
Mzimu Mwaluke ndio nani?
Ili muweze kufanikiwa kwa mara ya pili hii na muweze kufika eneo lenye madini, basi hatuna budi kujitoa kafara.
Kafara? Unamaanisha nini mganga?
Hilo eneo ndio ambalo watoto wanaliita eneo la hazina ya kale, na yeyote atakayeonyesha hali ya kutaka kufikia kwenye eneo hilo, basi watoto lazima watamuonyesha vipi dunia imeumbwa duara.
Sasa itakuwaje?
Mimi ninachokiona kwa sasa ni vyema muende mkapumzike. Mniache na mimi niende nikapumzike, niongee na mizimu yangu leo usiku. Ila kesho imani yangu nitawapa majawabu kamili.
Sawa.
Sawa.
Cha Zimamoto. Na makusudio yao nisiende kabisa kwenye kijiji chao. Sijui nitawajibu nini wale vijana. Sitoelekea.
Mzimu, tunachotaka sisi ni msaada wako, kwani mganga Mapipa anataka kuja kudondosha utawala wetu.
Hakuna yeyote atakayewagusa ninyi. Nyanyueni mikono yenu juu. Hizo hirizi naomba mzivae mikononi mwenu. Ila kuanzia leo, kesho na kesho kutwa, katu msije mkazungumza na yeyote yule. Haya, nendeni tafadhali,
Zingatieni hilo. Omazabaga omayaya muse yimakasabaye mayara osabajakamaye.
Za asubuhi mganga Mapipa.
Salama, sijui ninyi.
Ah, safi, namshukuru Mungu.
Naam.
Ndiyo mzee Mapipa. Na vipi swala letu? Nafikiri ushaliangalia, si ndio?
Ni kweli nimeliangalia, ila hili swala sio rahisi kama mnavyofikiria.
Unamaanisha nini mganga? Kuwa hatutofaulu?
Hapana, ila jana wakati nimelala wale watoto wachawi walikuja.
Aha.
Na baada ya kunitokea walinikataza kabisa nisiendelee kufuatilia hili swala na hata swala la kwenda kwenye kijiji chao.
Sasa tutafanyaje? Maana haya mambo si kwenda tu sehemu yenye adhina ya kale, bali ni kuwasaidia wanajamii wote wanaoishi kwa mateso katika kijiji cha Zimamoto.